Kana kwamba ndio tumeanza hivi sentensi, tumeielewa? Yaani tulivyoanza ni kana kwamba ndio tumeanza. Maana yangu ni ipi? Kwamba ninatamani siku ziongezeke, lakini sasa leo inaonekana ni kilele cha mikutano yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hii yote ni matokeo ya kwamba Mungu amekuwa nasi tangu mwanzo wa mikutano yetu mpaka sasa tunapoenda kuhitimisha. Jina lake litukuzwe.
Amen.
Yaani kwamba mikutano hii haikutuchosha, hatukufika kiwango ambacho tumekinaiwa, badala yake tumebaki kuona kama siku zinatuishia wakati bado tunatamani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya basi, mara baada ya kusema hayo, bila kupoteza muda, nimshukuru Mungu kuona kwamba tumeanza na tumeelekea kumaliza tukiwa salama. Hamjanielewa? Unajua jambo moja la kuanza laweza likabadilika likawa jambo jingine namna ya kumaliza. Kuanza ni kitu kimoja, kumaliza ni kitu kingine. Lakini kwa ukiona tumeanza, tumeendelea na hatimaye tumemaliza salama, ni jambo la kumshukuru Mungu.
Amen.
Vizuri. Sasa niko hapa ni kwa kazi moja tu ya kuweza kuwapitisha kwa muhtasari sana kile ambacho tumeweza kujifunza kwa mfululizo wa juma zima. Somo letu lililokuwa lina kichwa kinachosema historia ya kanisa. Hivi nitawapitisha kwa muhtasari wa kile tulichojifunza toka Jumapili ile mpaka jana. Kwa hivyo wewe unayenifuatilia katika chaneli zetu tatu, Ondoka Uangaze TV, Fumbuka Macho TV na Nitume Mimi TV, ninakukaribisha uweze kuendelea kufuatana nasi tunapoenda kuhitimisha vipindi vyetu kupata muhtasari wa nini tulichojifunza kwa juma zima, hasa katika somo letu hili la historia ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimwombe mtumishi wa Mungu msomaji aanze kutusomea.
Naam.
Nimwombe mtu fulani aniletee kitabu hapo cha Pendo Lisilo Kifani, anisomee sura ile ya 5. Kuna maelezo ya mwanzo pale. Hayo maelezo yamekuwa na mchango mkubwa katika kuwezesha kuelewa ya kwamba hivi kanisa la Mungu ni watu wa aina gani? Je, ni watu waliovaa suti? Ni watu wanaoabudia sehemu za kifahari? Ni watu wengi? Ni wasomi au ni watu wa namna gani? Karibu sana utusomee maelezo mafupi.
Sura ya 5 kitabu cha Pendo Lisilo Kifani, maelezo yake ya kwanza kabisa.
Ndiyo, karibu. Yanasemaje?
Mungu siku zote ana watu wake.
Sikiliza, kanisa la Mungu ndilo hilo linaloitwa watu wake. Sawa sawa?
Naam.
Ehe, soma sasa.
Mungu siku zote ana watu wake,
Mungu siku zote ana watu wake.
hata wanapozidiwa idadi kwa mbali na wale wanaomwasi.
Sikiliza hiyo point kwamba haijalishi ni wengi kiwango gani, hata kama watakuwa ni wachache wanaozidiwa kwa idadi na wale wengi wanaomwasi.
Kwa mfano, watu wanane peke yake,
Kwa mfano, sikia hiyo kwamba watu wanane peke yake, Nuhu na familia yake
Nuhu na familia yake, waliingia ndani ya safina
waliingia ndani ya safina
ambayo Mungu alimwagiza Nuhu kuijenga,
ambayo Mungu alikuwa amemwagiza Nuhu aweze kuijenga,
aijenge kama kimbilio kutoka katika gharika.
aijenge kama kimbilio kutokea katika ile gharika.
Henoko naye alitembea na Mungu
Sikiliza, Henoko naye alitembea na Mungu
katika kipindi ambacho sehemu kubwa ya watu walikuwa waovu.
katika kipindi ambacho sehemu kubwa ya watu walioishi kipindi hicho walikuwa ni waovu. Kwa hivi sasa unaweza kuona, achia tu hapo mtumishi, unaweza ukaona kigezo cha kanisa la Mungu si kile kinachochukuliwa na wengi leo, si viwango fulani vya wasomi wanaoabudu mahali hapo, si wingi wa watu wanaokuwepo maeneo hayo, si majengo yanayoonekana kuwepo mahali hapo. Hapana, isipokuwa ni watu wale ambao wamekuwa wakitekeleza maelekezo ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Sasa ngoja nithibitishe maneno hayo katika vitabu vingine. Nikuombe tukimbie katika kitabu kile cha Natafuta kitabu ambacho kinaweza kaweka wazi zaidi hili swala ili nieleweke vizuri. Mtumishi wa Mungu Mchungaji Komesha, tafutie kitabu cha UL kurasa 315. Ala, sasa simu iko busy, nimuombe sasa mzee Wenja ndiye atutafutie UL Upward Look, ukurasa wake ni wa 315, tutafutie paragrafu ya 5. Hapo tunaenda kutafuta sifa za watu waitwao kanisa la Mungu. Sifa ya kwanza ni ipi? Tumesikia mapema ya kwamba waweza kuwa wachache wanaozidiwa idadi na wengi wanaomwasi Mungu. Kwa hivyo utakuta kumbe hao tayari wana sifa ya kuitwa watiifu. Sasa wanatii nini? Upward Look kurasa 315 paragrafu yake ni ya 5. Hebu tukuombe usogee hapa kwenye kisemeo ili kusudi sauti iweze kuwafikia wengi. Historia ya kanisa inaelekeza tuelewe nini?
Kwa ndugu ambao mnatufuatilia kwa njia ya mtandao, kitabu cha Upward Look kwa Kiswahili kinasema kutazama juu, cha mtumishi wa Mungu Nabii Ellen G. White. Mungu aliweza kumfunulia na kumwonyesha ukurasa wake wa 315 aya yake ya 5. Sasa hapa nasoma kwa lugha yake ya Kikoroni au lugha ya Kiingereza, nitarudia kwa Kiswahili ili kusudi kuweka ufafanuzi. Nabii wa Mungu anasema, nitakuwa nasoma Kiingereza narudia Kiswahili. Anasema God has a church, yaani Mungu analo kanisa. It is not the great cathedral, siyo jengo kubwa. Neither is it the nation established, wala sio lililoanzishwa kiserikali au kitaifa. Neither is the various denomination, wala siyo madhehebu mbalimbali. Anasema it is the people who love God and keep his commandments, bali ni watu wanaompenda Mungu na kutunza amri zake. Anaendelea kusema where two or three are gathered together in my name, there I am in the midst of them. Amenukuu kitabu cha Mathayo 18 mstari wa 20, anasema walipo wawili au watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami niko katikati yao. Anasema where Christ is even among the humble few, mahali ambapo Kristo alipo hata kama ni miongoni mwa wachache walio wanyenyekevu. This is the Christ's church, hili ni kanisa la Kristo. For the presence of the higher and the Holy One who inhabits eternity can alone constitute a church. Anasema kwamba uwepo wake yeye aliye juu na mmoja aliye mtakatifu anapokuwepo, hili peke yake ndilo linaunda kanisa la Kristo.
Amina. Asante sana kwa usomaji wako mzuri. Najua wapendwa, ufike wakati ambapo tutafute ufahamu kuhusu kitu fulani kutokea kwenye vyanzo aminika. Tujiepushe na kile kitendo cha kuhisi ya kwamba kile kiitwacho hivi na watu wengi ndicho kinachomaanishwa. Hapana. Tumesikiliza wote kwa utulivu ya kwamba Mungu analo kanisa lake wapi?
Duniani.
Duniani. Na hilo kanisa la Mungu ambalo liko hapa duniani si jengo kubwa, limetumika neno cathedral, si libwalo likubwa linaloingiza watu humo 500, 800 mpaka 1000. Hapana, isipokuwa ni watu wachache tu, wawe ni wawili aidha watatu, wanaotii sheria ya Mungu. Hao wanaunda kanisa la nani?
La Mungu.
La Mungu, si ndio?
Naam.
Sasa ikiwa kigezo ni hicho, ni kazi tu nyepesi kuweza kujikagua ama kujipima wewe unayenifuatilia ya kwamba hivi hizo sifa zilizotajwa tunazo ili tukidhi vigezo vya kuitwa kanisa la Mungu. Kwa sababu katika historia wengi tumekuwa tukijifunza kutokea kwa wengi ya kwamba hilo ndilo kanisa, lakini kumbe ni kinyume cha hicho kilichotajwa.
Badala yake imewekwa wazi vizuri ya kwamba ni wale wachache wanaotii maelekezo ya Mungu kwa maana ya sheria yake, kwamba kwa wachache hao kanisa la Mungu linaundwa maadamu Yesu yupo katikati yao.
Yao.
Sasa hebu tuone ukweli mwingine wa pili. Inawezekana mkifanyia ibada sehemu dhaifu, mnaweza mkapoteza vigezo ama sifa ya kuwa kanisa la Mungu, kwa sababu huo upande tuliopata mwanzoni umeonyesha idadi ya watu, madamu wanatii ni kanisa la Mungu. Je, kigezo cha jengo ambalo hao watu wanaabudia chaweza kuafifisha hilo siku ya kanisa endapo litakuwa ni jengo duni? Sasa hapo tunaenda kusoma kitabu kingine kinaitwa Shuhuda kwa Kanisa, gombo la 6, kurasa 363, paragrafu yake ni ya pili. Shuhuda kwa Kanisa, gombo la 6, kurasa 363, paragrafu yake ni ya pili au aya ni ya pili. Tunataka hapo napo tuthibitishe tupate uhakika. Je, kufanyia ibada maeneo kama hayo ambayo kidogo natafsirika kuwa ni dhaifu, yanayodhalilisha, yanayofedhehesha banda, hata unaweza ukajaribu kusema mbona ni kama mfano wa banda la kuku hivi, wanaofanyia ibada humo waweza kutambuliwa kuwa ni kanisa la Mungu? Tamani kusikia maneno hayo ili tupate ushahidi kutokea kwenye vyanzo aminika. Tusikilize mtumishi wa Mungu akitusomea, kisha kutokea hapo tutaenda kuwaona Waisraeli walianzaje, waliendeleaje, mwisho ukaweje, na kwa nini mpaka leo kuna wana matengenezo, sababu imekuwa ni nini daima. Ni Shuhuda kwa Kanisa, gombo la 6, kurasa 363. Tusomee aya ile ya pili au paragrafu ya pili. Tunatafuta kuona jengo linaweza likafifisha wadumuo humo wakifanya ibada, ikiwa unatii maelekezo yetu tuliyoyasoma, waweza kupoteza vigezo vya kuitwa kanisa la Mungu. Karibu.
Kwa wale mnaotufuatilia pia kwa njia ya mtandao, ni katika Shuhuda kwa Kanisa gombo la 6 ukurasa wa 363 paragrafu ya pili au aya ya pili inasema, mahali pa ibada panaweza kuwa duni sana,
Sikilize hii kwa makini. Mahali pa ibada, watu wa Mungu, paweza kuwa duni mno, si duni tu, lakini duni sana.
lakini hili halina maana kwamba
Sikia hiyo sasa. Lakini hilo la jengo kuwa duni halina maana kwamba
Mungu hapathamini hapo.
Mungu hawezi kupathamini hapo.
Nasema kwa wale wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli,
Ndio. Sikiliza hii kae vizuri, kwamba kwa wale wanaokusanyika mahali hapo panapotafsirika kuwa duni, lakini wakimwabudu katika roho na kweli
na uzuri na utakatifu,
na uzuri na utakatifu,
hapo patakuwa kama lango la mbinguni.
Amina. Hata ukiachia hapo, hata ukiachia hapo inatosha.
Asante.
Tulikuwa tunatafuta, je, kigezo cha jengo chaweza kuandaa watu kuwa watu wa Mungu au watu wa shetani? Sasa sikiliza, ukipata hii kanuni ya kwamba eneo la kuabudia likiwa dhaifu, tena natumia Kiswahili ya kwamba laweza kuwa duni sana, hicho hakitoshi kuwafanya wasio wa Mungu endapo wanatii maelekezo ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Kwa ukilirudisha kinyume chake, jengo hata liwe cathedral, hata liwe jengo kubwa la kifahari, ikiwa wadumuo humo kufanyia ibada hapo hawatii vigezo na masharti, hizo sifa hazitoshi kulifanya kuwa kanisa la nani?
La Mungu.
La Mungu. Kwa hivyo unanisikiliza na kunifuatilia, jitathmini hapo ulipo, vigezo hivyo unavyo? Alafu majibu kiyapata yafanyie haraka sana. Sasa hebu twende tukawaone Waisraeli ambao ndilo lingekuwa kielelezo. Taifa la Waisraeli limekuwa kielelezo cha wote wanaokuwa wakisoma Biblia. Ndio mwanzoni, katika mwanzo wa mikutano yetu tuliweza kujifunza historia ya kanisa kuanzia Edeni. Pale tulimkuta Adamu, tukamkuta Seti, tukamkuta Enoko, tukamkuta Metusela, tukamkuta Nuhu, tukamkuta Shemu, tukamkuta Isihaka, tukamkuta Yakobo, na kisha tukawapata wana 12 wa nani? Wa Yakobo. Kutokea hapo tunapata taifa la nini?
La Israeli.
La Israeli. Na hilo taifa la Israeli ndilo linalounda kanisa mpaka leo. Sasa twende kuona namna ambavyo walianza na kisha waliendeleaje na mpaka wakamalizaje, na kwa nini sisi tuko hapa tukitafsirika tofauti, tukiitwa majina ya kila rangi.
Kwa sababu hao ulifika wakati wakaitwa mboni ya jicho la Mungu. Mboni ya jicho la nani?
La Mungu.
Tafsiri nyepesi ni hii, watu wa Baba. Mboni ni kiungo pekee kwenye jicho ambacho kinamwezesha mtu kuona wapi akanyage na kisha akanyage, hatimaye aende anakoenda. Sasa unaweza ukaona namna gani ambapo Mungu ilifika wakati akawathamini watoto wake, akawapa hilo jina, mboni ya jicho lake. Swali, walidumu kuwa hivyo? Na kama walikoma kuwa hivyo, kipi kilichopelekea wakome kuwa hivyo? Mtumishi, kwanza nithibitishe hayo maneno kwamba walifika wakati wakaitwa hivyo. Nitafutie kitabu cha Zekaria sura ya 2 mstari wake ni wa 8. Ya kwamba ulifika wakati ambao Israeli walikuja kuitwa mboni ya jicho la Mungu. Yaani kwa maana ya kwamba hao ndio wangekuwa mwanga wa Mungu duniani kuwamulikia wengine wote.
Kitabu cha Zekaria sura ya 2
Sura ya 2 mstari wake ni wa 8.
Kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi,
Kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi,
ili nitafute utukufu,
ili nitafute utukufu,
amenituma kwa mataifa,
amenituma kwa mataifa,
wale waliowateka ninyi,
wale walioteka ninyi, akisema wale walioteka ninyi wa Israeli.
Maana yeye awagusaye ninyi
Sikiliza hii kitu, maana yeye awagusaye ninyi Israeli,
aigusa mboni ya jicho lake.
Nisikia hiyo, hata ukiachia hapo inatosha, kwamba yule anayeweza kuwagusa hao Israeli anakuwa ameigusa mboni ya jicho la nani?
La Mungu.
Ona namna Mungu alivyowathamini. Lakini wapendwa, ili ujue ya kwamba kigezo cha uthamani wako mbele za Mungu ni utii, utatakiwa kujifunza kwa hao ambao wakati ulifika wakaitwa mboni ya jicho la nani?
La Mungu.
La Mungu. Je, Mungu amesafiri nao kwa namna gani? Ulifika wakati akawatema. Kiswahili kama wanavyosema leo, ilifika wakati akawapiga chini. Jibu ni ndio. Ngoja tuende mbele kidogo ushangae. Si tu kwamba waliitwa mboni ya jicho la Mungu, lakini walipewa ahadi inayowapatia kiburi, ambayo hata wewe na mimi pengine kama tungelikuwa miongoni mwao tungejaribiwa kuwa na hicho kiburi. Kimbia mtumishi katika kitabu kile cha Yeremia sura yake ni ya 31, soma lile fungu la 31 mpaka lile fungu la 37. Tuone namna gani ambapo licha ya kuitwa mboni ya jicho la Mungu bado alipewa ahadi inayoonekana kutokubadilika ukilinganisha na uhalisia uliopo sasa.
Angalia, siku zinakuja, asema Bwana,
Sikia hiyo. Angalia siku zinakuja, asema Bwana,
nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli,
nitakapofanya agano jipya na nyumba ya nani?
Ya Israeli na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa agano lile nililolifanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu walilivunja, ingawa nalikuwa mume kwao.
Ehe, songa mbele. Na nyumba ya Yuda. Sikia hiyo, si kwa mfano wa agano lile lililofanya na baba zao katika siku ile alipowashika mkono kwa Misri. Ndiyo, ambalo agano hilo la kwake Mungu walilivunja. Sikiliza hiyo sifa nyingine. Ulifika wakati pia akawa ni mume kwao. Hivi mnajua mume anapokuwa wa fahari na wa maana kwa mke wake? Yaani mwanamke iko hivyo, watu wa Mungu. Sikiliza. Hata kama ni dhaifu kiwango gani, kama mimi, mwanamke anaamini hivi, mume wangu ni bora kuliko wengine. Huyo ni mwanamke sasa anayejali. Sasa usinielewe vizuri. Naomba tusonge mbele. Lakini hicho kitu kilifika wakati kikapata huo upana wake kwa Waisraeli. Songa mbele.
Mstari wa 33.
Ehe.
Bali agano hili ndilo litakalofanya,
Sikiliza sasa, agano gani ambalo atakaloifanya jipya? Ehe.
bali agano hili ndilo litakalolifanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitatia sheria yangu ndani yao
Bali agano hili ndio atakaloifanya mbele ya Israeli baada ya siku zile, asema huyo nani? Bwana anasema nitatia sheria yangu mioyoni mwao na katika mioyo yao nitaiandika, nami nitakuwa Mungu wao na hao watakuwa watu wangu.
na katika mioyo yao nitaiandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu.
Subiri, subiri, hujanielewa. Lakini usisahau hayo maneno yaliyotajwa ya kwamba agano jipya atakalolifanya kwa hao Waisraeli ni kuandika sheria yake katika mioyo yao. Songa mbele.
Wala hawatamfundisha kila mtu jirani yake
Hawatafikia hatua kuanza kufundishana mtu na jirani yake na kila mtu ndugu yake, wakisemaje?
na kila mtu ndugu yake, wakisema, mjue Bwana, kwa maana watanijua wote, tangu aliye mdogo na hata aliye mkubwa,
Kwamba mjue Bwana, kwa maana wote hao aliye mdogo na hata aliye mkubwa, ndiyo maana anasema nitausamehe uovu wao.
maana nitausamehe uovu wao,
Sikiliza hiyo hadi ilivyokaa vizuri. Songa mbele.
wala dhambi yao sitaikumbuka tena.
Na dhambi yao haitakumbukwa tena. Songa mbele.
Bwana asema hivi,
Sikiliza sasa, hapo ndipo unapotaka kuona Kile ambacho si tu kuwaita mboni ya jicho lake, lakini aliwapa ahadi inayoonekana kutokubadilika. Lakini kwa sababu zote zinazotolewa kwa Mungu kama ahadi zimefichwa nyuma ya kitu kinachoitwa utii, mambo yaliharibika kama si kubadilika. Sikiliza sasa kipi alichokiahidi kwao.
Bwana asema hivi,
Bwana asema hivi, awapae watu jua ili kuwa nuru wakati wa mchana kama sasa, na amri za mwezi na nyota ili kuwa nuru wakati wa usiku, yule ichafuaye bahari hata mawimbi yake yakavuma.
awapaye watu jua ili kuwa nuru wakati wa mchana, na amri za mwezi na nyota ili kuwa nuru wakati wa usiku, aichafuaye bahari hata mawimbi yake yakavuma. Bwana majeshi ndilo jina lake.
Bwana wa majeshi ndilo jina lake.
Amri hizi zikiondoka,
Sikiliza hii kitu ingie vizuri kama unavyokunywa maji. Amri hizo zikiondoka, kwa maana ya jua kuacha kuwaka wakati wa mchana, jua limeacha kuwaka wakati wa mchana, mwezi na nyota vimeacha kuwaka wakati wa usiku.
amri hizi zikiondoka, zisiwe mbele zangu, asema Bwana, ndipo wazao wa Israeli nao wataacha kuwa taifa mbele zangu milele
Amri hizo zikiondoka, zisiwe mbele zake huyo Mungu, asema huyo Bwana. Sikia hiyo, sikia hiyo, sikia hiyo, kwamba ndipo wana wa Israeli nao watakapokoma kuwa watu wa Mungu milele.
milele.
Sasa swali ni hili, watu wa Mungu, swali ni hili: leo jua linawaka haliwaki?
Linawaka,
Mwezi na nyota usiku vinawaka haviwaki?
linawaka.
Hebu songa mbele tena, kuna kigezo kingine ambacho nitahitaji kitamkwe.
Bwana asema hivi,
Bado naendelea kutoa ahadi inayotengeneza kivuli.
kama mbingu zikiweza kupimwa
Kama mbingu zikiweza kupimwa na misingi ya dunia kuweza kugundulika huko chini kwamba kuna nini.
na misingi ya dunia ikiweza kugunduliwa huko chini, ndipo wazao wa Israeli pia
Sikiliza, sikiliza, ndipo wana wa Israeli nao pia nitawatupilia mbali.
nitawatupilia mbali kwa ajili ya hayo yote waliyoyatenda, asema Bwana.
Anasema kwa ajili ya hayo yote waliyotenda, asema Bwana. Subiri sasa, tutumie akili tulizopewa na Mungu. Si vibaya nikisema pia tutanue mipaka ya ufahamu wetu. Unajua kuna wakati unaweza ukawa unafahamu kuanzia hapa mpaka hapa. Sasa leo kwa hili, hebu tanua ufahamu wako kutoka hapo ulipokuwa unaishia uende mbali zaidi. Ikiwa mapema waliweza kuitwa mboni ya jicho la Mungu na bado ameweza kuwapa viapo vinavyoonekana kutokubadilika. Nimewauliza hapa na kwamba vipi leo jua linawaka au haliwaki? Mkasema linafanyaje?
Linawaka.
Hata nyinyi ni mashahidi, na yeyote anayeweza kutoa labda ni kipofu anaweza kaamini ya kwamba linawaka sana, hii si joto, si ndio? Lakini swala ni hili, je, usiku unapofika mwezi na nyota vinawaka haviwaki?
Linawaka.
Hata yule ambaye haoni atasikia ni kimya, ina kwamba huu ni wakati watu wamefanyaje? Wamelala. Sasa twende tuone ni kweli walidumu kuwa watu wa Mungu kama alivyosema kwamba atakoma kuwa wao, atakoma kuwa Mungu wao pindi hivi vitu vitakapokuwa vimebadilika kutoka hivi vinavyofanya. Twende tuone walidumu kuwa watu wa Mungu. Nimewambieni hivi, ahadi na vigezo vyote vitoavyo Mungu kwa watu wake vimefichwa nyuma ya kitu kinachoitwa utii. Utii ukikoma, ahadi zote za Mungu kwa wingi na rangi yake nzuri, vyote vinakoma. Huwezi ukasema amina kwa hilo. Na hii ndiyo historia ya kanisa, watu wa Mungu. Watu wanaobeba sifa ya kuitwa kanisa la Mungu daima wamekuwa ni watii. Kwa hivi tukikoswa sifa ya kuitwa watii, tumekoswa pia sifa ya kuitwa kanisa la nani? La Mungu. Ndiyo, ulifika wakati Yesu akasema ya kwamba hii ni nyumba yangu, hivyo msiifanyie kuwa nini? Jengo la biashara. Lakini wakati pia ukafika ambao alisema nyumba yenu mmeachiwa hali ya nini? Ya ukiwa. Mwanzoni alisema ni nyumba yangu, ni nyumba ya baba yangu. Sasa saa hizi anaanza kusema mmeachiwa hali ya ukiwa nyumba yenu. Si unaona mambo yanabadilika eh? Sasa kwende katika kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 23. Tuanzie ile fungu la 13. Anaanza kuwatangazia ole badala ya baraka zilizotajwa.
23:23.
Tuanze na Mathayo 23 mstari wa 13, kisha utahamia fungu la 23.
Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki,
Sikiliza, mambo yanaanza kubadilika sasa. Ole wenu waandishi na nini ambao hao ni zao la Waisraeli.
na Mafarisayo wanafiki,
Songa mbele.
kwa kuwa mnawafungia watu ufalme wa mbinguni, ninyi wenyewe hamuingii,
Kwa kuwa mnawafungia watu ufalme mbinguni, ninyi wenyewe hamuingii, wala wanaoingia humo hamuwaachi waingie.
wala wanaoingia hamuwaachi waingie.
Fungu la 23.
23 inasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki,
Inasemaje? Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki. Mambo yanaanza kubadilika tayari.
kwa kuwa mnalipa zaka za mnanaa
Kwa kuwa mnalipa zaka za mnanaa
na bizari ya najira,
na bizari na jira,
lakini mmeacha mambo makuu ya sheria,
lakini mmeacha mambo makuu ya sheria, yaani adili na rehema na imani.
yaani adili na rehema na imani. Hayo imewapasa kuyafanya,
Sikiliza, sikiliza hiyo kwamba hayo imewapasa kuyafanya, wala hayo mengine msiache.
wala yale mengine msiyaache.
Sasa sikiliza watu wa Baba, kigezo cha watu kudumu kufaidi ahadi azitoazo Mungu bado ni utii. Amesema mambo ambayo ni mazuri yanayovutia usikivu katika mafungu tuliyoyasoma, lakini sasa anawatangazia ole, na hizo ole zimetokana namna gani ambavyo wamekuwa watu wakitafuta sadaka tu na kutoa sadaka, lakini mambo yale ya msingi na ya muhimu ya imani wameacha, wameacha, wameacha. Moja ya kitu muhimu kabisa ambacho hawapaswi kukiacha ni imani. Cha hivi ndivyo aelekezavyo Bwana. Kabla tujasoma namna alivyowatangazia hali ya hatari ya kuwapa kisogo, twende tuone hiyo imani gani ambayo waliiacha. Ndiyo, nitafutie kitabu kile cha Yohana wa kwanza sura yake ni ya 5 mstari wake ni wa 4 na wa 5. Tuone ni imani gani ambayo waliiacha, ambayo ndiyo hiyo hata leo tunadaiwa sisi kujenga juu yake, kwa sababu sisi tumejenga imani juu ya msingi wa mitume na nini na manabii, na Yesu mwenyewe akiwa jiwe kuu la pembeni. Karibu sana.
Waraka wa kwanza Yohana 5
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wake ni wa 4, usome na wa 5.
mstari wa 4. Kwa maana kila kilichozaliwa na Mungu
Anasema kwa maana kila kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu.
hushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu.
Sikiliza, na huku ndiko kushinda, kushindako ulimwengu. Hiyo nini?
Imani yetu.
Sasa shuka chini tusikie hii imani gani ambayo tunaambiwa leo.
Mwenye kushinda ulimwengu ni nani?
Sikiliza hiyo. Wenye kushinda ulimwengu ni akina nani au ni nani?
Isipokuwa ni yeye aaminiye ya kwamba
Isipokuwa ni yule anayeamini ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu.
Yesu ni mwana wa Mungu.
Wapendwa, ikiwa utakoswa kigezo hicho cha kutambua na kuamini ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu halisi, si bandia, wewe ndiwe uliye na uwezo wa kuushinda ulimwengu, na wewe ndiwe kwenye riski ya watakaookolewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba tuhame sasa, tukimbie katika Mathayo 23, tusome mstari wa 30 na ngapi na 7 kisha mpaka 39. Tuone kile alichokiahidi ya kwamba pindi jua litakapoacha kuwaka wakati wa mchana, mwezi na nyota vitakapoacha kuwaka wakati wa usiku, hapo ndipo nitakapowaacha. Swali, walidumu kubaki hivyo kuwa watu wa Mungu au muda ulifika akawaacha?
Ee Yerusalemu, Yerusalemu, uwauaye manabii na
Sikiliza sasa. Yerusalemu, Yerusalemu, uwauaye manabii. Subiri kidogo, subiri kidogo, samahani. Kuna wakati ulifika hawa Wayahudi Israeli waliopewa ahadi nzuri na bora hivyo ulivyosikia, badala ya kusema wasikilize mitume wao na manabii wao, waliwageukia wakawa wanawaua, waliwaua, waliwaua. Nini sasa kilichotamkwa na midomo isiyokosea? Rudia kusoma.
Ee Yerusalemu, Yerusalemu, uwauaye manabii na kuwapiga kwa mawe wale waliotumwa kwako, mara ngapi nimetaka kuwakusanya
Yerusalemu, Yerusalemu, uwauaye manabii na kuwapiga kwa mawe wale waliotumwa kwako. Anasema ni mara ngapi nimetaka kuwakusanya pamoja watoto wako kama vile kuku avikusanyavyo pamoja vifaranga vyake, lakini angalia,
pamoja watoto wako kama vile kuku avikusanyavyo pamoja vifaranga vyake chini ya mabawa yake, lakini hamtaka. Angalieni, nyumba yenu imeachiwa hali ya ukiwa,
nyumba yenu mumeachiwa hali ya watu wa Mungu, hali ya ukiwa.
hali ya ukiwa. Kwa maana nawaambia, hamtaniona kamwe tangu sasa hata mtakaposema, amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana.
Kwa maana nawaambia hamtaniona tena kamwe tangu sasa mpaka mtakaposema amebarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana. Hiyo imeinukuu kitabu cha Ufunuo 1 mstari wa 7. Wapendwa, ahadi za Mungu, narudia kusema, zimefichwa nyuma ya kitu kinachoitwa utii. Amri za Mungu zikipigwa pembeni na nyinyi mnapigwa pembeni. Hamjanielewa? Mpaka tusome kitabu cha hapo Wadruku kurasa 318 paragrafu ya ngapi? Ya 3. Ndiyo. Hapo Wadruku kurasa 318 paragrafu ya 3 ndio natuhakikishia kile ninachokizungumza.
Mtumishi wa Mungu, tafutie maeneo hayo, tafutie maeneo hayo. Utii ni kitu muhimu, ndicho kilichopelekea Adamu na Hawa waweze kutufikisha hapa tulipo. Ndiyo, la sivyo Mungu angesema sasa nimewasamehe ili mambo yaendelee, sasa msirudie. Mmesikia? Lakini hakusema hivyo, maana walipokuwa wamekiuka, adhabu iliyofuatana kile Mungu alichokisema iliwakuta. Maana alisema siku mkila matunda ya mti huu mtakufa namna gani?
Hakika
Swali, mambo yalikuwa hayakuwa?
yalikuwa.
Ndipo unapoweza kuona kwamba utii ni kitu muhimu. Walipokengeuka walijikuta kwenye sintofahamu, na hata sisi tumeshaathiriwa na hicho kilichowakuta. Jaribu mtumishi, tusomee sehemu hiyo.
Kitabu ni Upward Look,
Tunasoma upward look au kwa Kiswahili ukasema mtazamo wa juu.
ukurasa wa 318 aya ya 3.
Kurasa 318 aya 3 nasemaje?
Anasema hivi: ni lini wanadamu watajifunza kwamba
Ehe. Naomba usikilize kwa makini na uangalifu. Ni lini wanadamu watajifunza kwamba Mungu ni Mungu, si mwanadamu, si binamu yako, si shemeji yako, si brother wako.
Mungu ni Mungu,
Ehe.
si mwanadamu, na kwamba habadiliki?
Si mwanadamu, na kwamba habadiliki. Vinginevyo alipaswa abadilike kwa Adamu na Hawa. Angesema basi sasa naona hamunielewi, nataka niwaambie msirudie, mkirudia tena tawatandika. Hakusema hivyo, alitekeleza alichokiahidi. Ndio, habadiliki.
Anasema hivi, kila msiba, kila kifo ni shahidi wa nguvu ya uovu na ukweli wa Mungu aliye hai.
Anasemaje? Kila msiba, kila kifo ni shahidi wa nguvu ya uovu na ukweli wa Mungu aliye hai.
Neno la Mungu ni uzima
Sikiliza hii kitu, neno la Mungu ni uzima na litadumu milele, tabaki kuwa hivyo alivyo.
na litadumu milele.
Ndio,
Kwa milele wote litasimama imara.
kwa umilele wote litasimama imara. Hivi hebu achie hapo kwa sababu ya muda, nikimbilie mahala fulani. Unajua hawa watu unaoeleza wanaelewa, na hata wale wanaotufuatilia wanaelewa. Mungu habadiliki. Kama angekuwa anabadilika, basi angebadilisha viapo vyake, ila sisi ndio tumekuwa tukibadilisha ahadi zake. Sisi ndio tumekuwa tukibadilisha ahadi zake. Mungu anaahidi hivi, lakini sisi tunakengeuka humo katikati, tunapoteza sifa na vigezo vya kile alichokiahidi kwetu. Hebu niweke vizuri ili mnielewe vizuri. Kimbia mtumishi wa Baba kwenye kitabu cha Hesabu sura 25 mstari wake ni wa 7 mpaka 13. Soma kwa haraka kidogo. Tunataka tuone namna gani ambavyo ala muda nao si rafiki. Sasa sisi nitafanyeje? Lakini itoshe kulikana kwa kusema hivi, utii wangu ndio utakaonidumishia ahadi zote Mungu alizoziahidi kwenye Biblia. Ukengeufu wangu ndio utakaofanya Mungu anipige kama ilivyowahi kupiga wengine wote waliokengeuka. Sio kama naeleweka vizuri? Wewe unayejitafsiria na kujipa majina mazuri mazuri kanisa la Mungu, ikiwa hauna sifa na vigezo vilivyotajwa hapa, rafiki, inakula kwako. Kitabu hiki alichotaka ukisoma, kitabu cha Hesabu 25 mstari wa 7 mpaka 13 kinathibitisha namna ambavyo Mungu alifika wakati akamwahidia Phineas namna gani ambavyo alikuwa na wivu wa Bwana, akamwahidi ya kwamba yeye na ukoo wake au mbali yake watabaki kuwa makuhani milele. Lakini ukisoma Samueli wa kwanza sura ile ya 2 mstari wa 30 anaweka vizuri jinsi gani ambavyo kwa sababu ya ukengeufu huyo ndugu alikengeuka akawa amefanya ndivyo sivyo licha ya ahadi nyingi alizopewa. Mungu alisema hivi, ni kweli nilitamka hayo, lakini maneno haya naende mbali nami. Kwa nini? Wale wote wanaoniheshimu nitawaheshimu, lakini wale wote wanaonidharau nitawaona kuwa si kitu. Ndio, na tukajifunza namna gani ambavyo Mungu daima huwa anasema mara ngapi? Mara moja. Lakini mkiwa wajinga wajinga, nikiwa na mimi mjinga mjinga zezeta, nikajifanya ndivyo sivyo, Mungu anasema mara ya pili, anabadili kauli kwa sababu ya ukengeufu wangu na wakwako. Kitabu hicho ni kitabu cha Ayubu 33 mstari wake ni wa 14, kwamba Mungu huwa anasema mara moja, lakini ukijifanya mjinga mjinga anatamka mara ya pili, anabadilisha kile alichokisema, na si kwamba anakuwa amebadilika, ila wewe ndio umebadilisha ahadi zake. Si kama naeleweka vizuri? Kwa faida ya anayenisikiliza, hebu soma tu hilo fungu moja kisha tufunge watu.
Ayubu.
Ayubu 33 mstari wa 14. Ukikosa sifa ya kuwa mtiifu, kama ambavyo tumejifunza habari ndefu kwa Waisraeli, rafiki, Mungu anasema mara ya pili.
Kwa kuwa Mungu hunena mara moja,
Mungu daima amekuwa akisema mara moja, naam, hata mara ya pili, ajapokuwa mtu afanyeje?
naam, hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali, hajali, hajali.
Ijapokuwa mtu afanyeje? Kutokujali kuna madhara makubwa. Kuona milima unayoiona leo ni kwa sababu ya kutokujali kwa wanadamu.
Walishindwa kuwa katika kiwango kitakacho. Katika Mwanzo 6:3 akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu, kwa hiyo ni nyama, siku zake zitakuwa miaka 100 na ngapi? Na 20.
20.
Muda ulipofika akawapiga chini, akasaza tu familia ngapi? Moja wa watu wanane. Huyo alikuwa ni nani?
Nuhu.
Ni Nuhu na watoto wake watatu, watoto wake wa watoto zake na mabinti zake watatu. Maisha yakaishia hapo. Mungu atuhurumie wapendwa, tutambue umuhimu wa kuwa watii. Hapo ndipo tutakapodumisha sifa ya kuitwa kanisa la Mungu, la sivyo tusijifariji, vinginevyo tunapoteza muda na kupoteza pesa zetu, na kisha tutakuwa watu wa kuangamia. Mungu atuhurumie kwa jina la Yesu, amina.
Amen.
Tupige magoti, mtumishi wa Mungu Komesha atuweke mikononi mwa Mungu. Ngoja tukuletee kisemeo.
Basi kanisa tuombe. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunashukuru asubuhi ya leo kwa kutufundisha kupitia historia ya Israeli, maana umetuambia historia ya Israeli ni funzo kwetu. Tusaidie Mungu wetu. Wewe umeendelea kuongoza watoto wako kupita nao katika mapito mbalimbali, lakini mara kwa mara ukweli umeendelea kukanyagwa, na sasa tunaishi katika miisho ya ulimwengu huu. Kristo uko karibu kurudi, kengele zinaendelea kulia kwamba tuamke. Tunashukuru kwa kutusaidia kujua huu ukweli. Umeendelea kutusaidia kututenga kutoka katika miunganiko ambayo imeamua kuunganika, miunganiko ya madhehebu kwa ajili ya kuunda umoja bandia, sanamu ya mnyama. Tunashukuru kwa sababu umetuokoa kwa upanga wa neno lako. Tusaidie sasa kuwa watiifu, kila mmoja wetu akajibidishe, na kila mmoja wetu akatamani ya kwamba jirani yake, mshiriki mwenzake aokolewe. Tusaidie Mungu wetu kuwa na bidii pia kuendelea kuwaendea ndugu zetu, jamaa zetu. Mara kwa mara wameendelea kupachikiwa na kuwekewa maneno ya chuki ambayo yanaendelea kuwajaza hasira. Kwa sababu umetupatia neno lako, tusaidie tabia yako ionekane ndani yetu. Kisha gusa mioyo yao, walainishe mioyo yao, wawe tayari kulisikia neno, ili wasikie ya kwamba ndivyo asemavyo Bwana, tuweze kuokolewa sote. Neema yako yatosha. Endelea kuwa pamoja nasi katika ibada ya leo, katika jina la Kristo Bwana wetu. Amina.
Amina.
Eliya mtu wa Mungu, inuka ule chakula. Safari uliyo nayo ni safari ndefu mno. Msafiri uinuke, kula magongo ya chuo, usikatishwe tamaa, kaza mwendo kwa imani. Msafiri uinuke, kula magongo ya chuo, usikatishwe tamaa, kaza mwendo kwa Imani. Bwana shuka kwa moto, utujaze kwa Roho, tupe moto wa uhai, tuseme kwa ujasiri, tupe Roho wa Eliya, tusimwogope Ahabu, tupe moto wa uhai, tuseme kwa ujasiri, tupe Roho wa Eliya, tusimwogope Ahabu. Imani kutoamini kafara yake Mwokozi ni biashara ya vigogo kwenye kanisa la Mungu. Bima inayotakiwa ni kumwamini Mwokozi, kuweka maisha yako mikononi mwake Yesu. Bima inayotakiwa ni kumwamini Mwokozi, kuweka maisha yako mikononi mwake Yesu. Bwana shuka kwa moto, utujaze kwa Roho, tupe moto wa uhai, tuseme kwa ujasiri, tupe Roho wa Eliya, tusimwogope Ahabu, tupe moto wa uhai, tuseme kwa ujasiri, tupe Roho wa Eliya, tusimwogope Ahabu. Kama Mungu aishivyo, akiwa upande wetu, hata shetani atishe. Mungu wetu ni mshindi, hatuogopi vitisho, ukweli tutausema. Kama ni kumwaga damu, tufe kwa jina la Yesu. Hatuogopi vitisho, ukweli tutausema. Kama ni kumwaga damu, tufe kwa jina la Yesu. Bwana shuka kwa moto, utujaze kwa Roho, tupe moto wa uhai, tuseme kwa ujasiri.